Kuwepo kwa wazee wetu wawili, Mzee Ali Hassan Mwinyi pamoja na Mzee Mkapa. Mzee Mkapa hayupo, pamoja na Mzee Kikwete, waheshimiwa viongozi wazee wengine wastaafu, mawaziri wakuu wastaafu, viongozi wa dini, wanachama wa CCM na viongozi wa vyama vingine. Kabla sijaendelea na hotuba yangu, ningewaomba ndugu zangu mliohudhuria hapa tusimame kwa dakika moja tumkumbuke Mzee Mkapa aliyetangulia mbele ya haki, ambaye tungekuwa naye leo hapa. Roho ya marehemu mzee wetu Benjamin William Mkapa ipumzike kwa amani. Asanteni sana. Napenda nitambue pia viongozi wote, nikiwataja itachukua muda mrefu, lakini nataka kusema kwa dhati kwamba ninatambua uwepo wenu. Leo Dodoma imefunika, uwanja umejaa, lakini hata kule nje nako kumejaa. Hii inanipa changamoto kwamba mara tu nitakapochaguliwa kuwa rais, ni lazima sasa nijenge uwanja mkubwa sana kuliko huu uwanja uliopo, na hiyo ndiyo itakuwa kazi yangu ya kwanza, ili wananchi wa jiji hili la Dodoma wawe wakiingia kwenye uwanja wanatosha, badala ya uwanja unajaa, wengine wanakaa nje wanaangalia kwenye screen. Dodoma ni jiji, na kweli leo mmefunga kazi. Asanteni sana wana Dodoma. Hii inadhihirisha wazi kwamba hapa ni makao makuu. Napenda niwashukuru sana wananchi wote wa Dodoma na wananchi waliotoka maeneo mbalimbali. Hapa wapo waliotoka Songea, wapo waliotoka Mwanza, wapo waliotoka Kilimanjaro, wapo waliotoka Dar es Salaam, wapo waliotoka Mtwara na Lindi, wapo wametoka maeneo mbalimbali. Wamekuja hapa kuja kushuhudia ufunguzi wa kampeni wa chama kikubwa kinachoitwa CCM. CCM oye! CCM oye! Mapinduzi! Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii muhimu ya leo ya uzinduzi wa kampeni za CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Nitumie fursa hii ndugu zangu pia hapa mwanzoni kabisa kuwasihi Watanzania wenzangu, tukiongozwa na viongozi wetu wa dini kama walivyotangulia kuomba, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu azidi kuliongoza na kulisimamia taifa letu ili hatimaye tukamilishe uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa amani na usalama, na huku tukibaki wamoja. Tunamshukuru pia mwanzoni kabisa Mwenyezi Mungu tulivyomuomba katika kipindi cha nyuma kuhusu tatizo la korona. Mungu alitusikiliza, na ndiyo maana kama tulivyo hapa leo kwenye uwanja huu, simuoni hata mmoja aliyevaa barakoa. Hii ni kwa sababu Mungu ametenda. Hii ni kwa sababu Mungu anatupenda Watanzania. Tulimuomba kwa pamoja madhehebu yote na tukamshukuru kwa pamoja. Kazi ya Mungu haishindwi. Naomba tumshangilie Mungu kwa nguvu zote tuliyoko hapa. Mungu wetu anatupenda, Na ndiyo maana mnaona mataifa mengine, hata mnapoangalia kwenye TV, magonjwa hili bado lipo, lakini sisi Mungu ameliondoa. Tunamshukuru sana, tunashukuru sana Watanzania. Ninawashukuru sana viongozi wa dini zote walivyokaa na kumuomba Mungu na kumlilia, na tulivyomlilia Mungu amejibu. Asante sana Mungu kwa mpendo mkubwa uliouonyesha kwa Watanzania. Ndugu zangu, kama mnavyojua, sisi sasa tuko salama. Watoto wetu shule wanaenda na wanasoma na wanarudi salama. Wana michezo wanacheza, wanamuziki wanacheza, wasanii wanaendelea, mikutano yote inafanyika, watu kanisani na misikitini wanaenda, sherehe zinafanyika pamoja na kufunga ndoa. Haya ni mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu aliyoionyesha kwa taifa lake la Tanzania. Ninawashukuru sana Watanzania wenzangu. Napenda pia nitumie fursa hii kumpongeza Katibu Mkuu wa CCM Ndugu Bashiru Ally pamoja na viongozi na watendaji wote wa Chama cha Mapinduzi kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii. Nawashukuru pia wasanii wetu ambao wametuburudisha hivi punde, na nataka niwaambie tukimaliza hotuba yangu tutakaa hapa ili leo tukeshe hapa tunawaangalia wanamuziki wakisherehekea yote, kwa sababu leo ni siku ya raha na mimi nitacheza kweli kweli. CCM oye! Watanzania oye! Kwa namna ya pekee na washukuru wana CCM na wapenzi na washabiki wa CCM pamoja na wananchi wote kwa ujumla kwa kujitokeza kwa wingi kwenye uzinduzi huu wa kampeni. Hii inadhihirisha kuwa CCM ni baba lao na ni mama lao. Lakini pia sherehe hizi zimefana sana Dodoma, na hapa ndiyo makao makuu ya nchi yetu. Ndugu zangu wa Tanzania, kama itakavyokumbukwa, mwaka 2015 Watanzania walitaka mabadiliko. Walitaka mabadiliko ya kuona vitendo vya rushwa, wizi na ubadhirifu wa mali za umma vinakomeshwa. Walitaka mabadiliko ya kutaka wakienda kwenye ofisi za umma wawe wanahudumiwa vizuri. Walitaka mabadiliko ya kutaka kuona rasilimali za nchi zinalindwa na kuwanufaisha wananchi wote. Watanzania walitaka mabadiliko ya kutaka huduma za jamii ikiwemo elimu, afya, maji na umeme zinaboreshwa. Watanzania walitaka mabadiliko ya kutoka miundombinu wezeshi ya uchumi iimarishwe. Watanzania walitaka mabadiliko ya kutaka uchumi wa nchi ukue kwa kasi na matatizo ya umaskini na ukosefu wa ajira vipungue. Watanzania walitaka mabadiliko ya kuona kero zao mbalimbali zinashughulikiwa na mengine mengi. Ndugu wananchi, bila shaka mtakubaliana nami kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali ya awamu ya 5 imejitahidi kutimiza ama kukata kiu hiyo ya Watanzania ya kuleta mabadiliko nchini. Najua sitaweza kutaja yote leo, lakini naomba nitaje machache yafuatayo. Kwanza kabisa, tumejitahidi sana kuimarisha nidhamu kwenye utumishi wa umma. Ninyi ndugu zangu wenyewe ni mashahidi. Siku hizi mkienda katika ofisi za serikali mnasikilizwa na watumishi na wanajitahidi kuwahudumia vizuri. Hongereni sana watumishi wa Tanzania. Tumejitahidi pia kupambana na rushwa, wizi na ubadhirifu wa mali za umma. Tumeanzisha mahakama ya uhujumu uchumi, lakini pia tumefungua jumla ya mashauri 2256 ya rushwa, ambapo serikali imeshinda mashauri 1013 kati ya mashauri 1926 yaliyoamuliwa.